Dagoretti jijini Nairobi, eneo ambalo soko hili la Karandini limejengwa. Soko la kisasa lililo na nafasi zipatazo 2500 na maeneo ya kadha wa kadha ya kuegesha magari, kando na maeneo ya hoteli na ya kibiashara. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyabiashara kwenye soko hili, soko liko tayari kwa ufunguzi.
Naomba sisi ni kama tunaona ni kama 90% imekwisha, ifunguliwe tuendelee na kazi.
Hii ikiwa ni nafasi nyingine ambayo wenyeji wa eneo hili wamepata ili kuendelea na biashara zao.
It has come at a wonderful time because really, in this manner in which it is now organized, it has also developed our town. Here in Dagoretti South, we consider Dagoretti Corner as our town.
Kupitia kwa usimamizi wake gavana wa Nairobi Mike Sonko, imechukua miaka miwili hivi kulikarabati, huku wenyeji waliokuwa wakifanya kazi katika eneo hili wakitarajiwa kupewa kipaumbele.
World Bank was able, together with Governor Sonko's personnel, they were able to take the records of all the people who were here originally. The World Bank had committed to build only for those who were here originally, and that is exactly what has taken place.
Soko hili ni kati ya masoko matano ambayo yamejengwa na serikali ya kaunti kwa muda wa miaka miwili, likiwemo soko la barabara ya Kangundo na Mwariro ambalo pia liko tayari kwa ufunguzi. Jimmy Mbogo, K24 Weekendi.